Kombe la mabingwa Ulaya hatua ya 16 bora. Wales wanamkaribisha Denmark katika dimba la Johan Cruyff Arena, na refa wa mchezo huu ni Daniel Siebert kutokea German. Na nikutajie tu vikosi ambavyo vikosi vya timu zote mbili kati ya Wales na Denmark. Na nianze na kikosi cha Wales ambao wao ni wenyeji wa mchezo huu wa hatua ya 16 bora. Na golini anasimama Dan Ward, namba 2 ni Conan Roberts, namba 3 ni Ben Davies, 4 ni Joe Rodon, namba 5 ni Chris Mepham, na 6 ni Joe Morrell, namba 7 ni Gareth Bale, namba 8 ni Joan Allen, 9 ni Kieri Moore, namba 10 ni Aaron Ramsey na 11 ni Daniel James. Na mfumo unaotumia ni 4-2-3-1. Na upande wa Denmark, golini anasimama Kasper Schmeichel, namba 2 ni Jens Stryger Larsen, namba 3 ni Jannik Vestergaard, namba 4 ni Simon Kjaer, namba 5 ni Andreas Christensen, namba 6 ni Pierre Emile Højbjerg, namba 7 ni Martin Braithwaite, namba 8 ni Thomas Delaney, 9 ni Kasper, namba 9 ni Kasper Dolberg, namba 10 ni Mikkel Damsgaard, namba 11 ni Joakim Mæhle, na mfumo unaotumia ni 3-4-3. Na hicho ndicho kikosi cha Denmark ambacho kitachokabiliana dhidi ya Wales. Na upande wa wachezaji wa akiba, upande wa Wales yuko Wayne Hennessey, yuko Adam Davies, yuko Chris Canter, yuko Neco Williams, yuko Tom Lockyer, namba 4 yuko Harry Wilson, yuko Tyler Roberts, yuko Jonathan William, yuko David Brooks, yuko Daniel Levit, yuko Benny Cabango, yuko Martin With. Na kocha mkuu wa Wales ni Robert Page. Na upande wa wachezaji wa akiba wa Denmark yuko Jonas Loesel, yuko Frederick Roenom, yuko Joachim Andersen, yuko Robert Skov, yuko Andreas Skoving Olsen, yuko Mathias Jorgensen, yuko Christian Nørgaard, yuko Jonathan Wind, yuko Andres, yuko Cornelius, yuko Martin Dienes, yuko Andreas Christensen, yuko Nicolas Boelensen. Hicho ndicho wachezaji wa akiba na kocha mkuu ni Kasper Hjulmand. Na hawa wamekutana mara tatu ambapo mara mbili aliweza Denmark kumfunga Wales, huku mara moja tu aliweza kumfunga Denmark Wales kuweza kuibuka na ushindi. Na kushauri tu nitakuletea matokeo baada ya mchezo huu kuchezwa, kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu hatua ya 16 bora. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.